Usisahau kusubscribe. Utakapo subscribe na ukabonyeza kengele, wewe utakuwa wa kwanza kujulishwa endapo filamu yoyote au tamthilia yoyote mpya itakapowekwa hapa.
E bwana, zile dawa zimekubali. Kunguru weusi ametoka ndani muda huu. Amini usiamini, alichoniambia kimetokea. Natoboa kaka, lazima nitoboe.
Unatoka niambia unamlipa kiasi gani? Au shilingi ngapi? Ukupata huo utajiri wako.
Kefa, mbona ni chimba chimba sana? Kama unataka naye siuende. Unauliza hadi gharama? Au unataka shortcut kutoka kwangu? Kamuulize.
Nyumba.
Umejuaje?
Kama kuna lingine sema.
Ndio. Lakini haichukui kwa sasa. Ila dalili alizoniambia nikiziona ataichukua.
Mbona sikuelewi? Umepatwa na kichaa? Hivi unajua yule mganga ashafilisi watu wangapi? Yule mganga ni tapeli. Anatumia majini yake vibaya vibaya kwa ajili ya kufanyaje? Kutapeli watu. Ni tapeli.
Kwa hiyo unakubali kuwa na majini lakini kisha unaongea kitu tofauti. Alichoniambia nimekiona kwa macho yangu. Mimi nitakuwa maskini daima kama nisipochukua hatua.
Hatua? Hatua gani?
Kesho ndio mwisho wa kila kitu. Nimeingiza nuksi ndani kwangu. Hiyo niachie mimi. We tulia. Umemaliza? Mimi nakwenda zangu.
Kwa hiyo unamwamini mtu ambaye yeye mwenyewe ni maskini? Unafikiri yeye mwenyewe utajiri hautaki? Angejilimbikizia mali za watu wasiokuwa na akili kama wewe?
Kwa sababu kama angekuwa anaumwa ningejua. Ila kuna kitu ananificha. Na ni kitu kibaya tena kwangu mimi.
Unafikiri anataka kufanya nini?
Sijui, labda kafara. Kwa sababu namsikia mara nyingi akiongea, anauchukia sana umaskini. Anataka utajiri.
Kafara? Kafara si mambo ya kuchinja ng'ombe na mbuzi. Asa wewe unalihofia hilo?
Mimi nilikuwa nauza supu zamani. Najua sehemu zote za kupata mbuzi wa bei rahisi, kwa bei poa kabisa. Lakini hajanishirikisha. Wewe unaona kuna nini kinaendelea hapo? Mimi naona ni imani za kishirikina.
Naogopa.
Hata mimi naogopa. Kwa namna hii siwezi kuishi tena hapa nyumbani.
Shangazi, nitakuja jioni kama tulivyoongea, maana na mimi nishaanza kumuogopa.
Odi. Wenyewe.
Aziza, vipi? Mbona asubuhi asubuhi? Kuna nini?
Mjomba, shikamoo.
Maraba. Karibu. Mbona mapema hivi?
Mbona siku zingine nakujaga mapema? Pengine zaidi ya hivi. Poa, nishangaa.
Vipi? Salama?
Salama. Nimekuja nina miadi na shangazi kwamba leo baadaye nikishakunywa chai tu naenda mjini. Ila alisema kwamba tuongozane wote.
Hayupo, ameondoka. Na mimi nina kazi muda huu.
Ameondoka? Ameondokaje ondokaje? Wakati tulipanga tuondoke wote.
Ameondoka na hatorudi tena. Tumeachana.
Mmeachana? Mjomba, tangu lini umeanza utani na mimi? Alafu pia wewe ulikuwa haupo. Lakini mbona mlango wako ulikuwa wazi hivi? Inamaanisha kuna mtu ndani, ila unanificha.
Kwani wewe hujawahi kusikia watu wameachana? Na mlango kuwa wazi, wewe inakuhusu nini?
Kwa nini? Nakuuliza kwa nini? Hii midawa unachemsha na kuoga kila siku. Inachafua vyombo na inanuka. Unaumwa nini? Unaambii?
Wewe niache mwenyewe, usiniingilie. Ninachokifanya ni kwa ajili ya maisha yangu. Hata hivyo nishakwambia usiku wa leo ndio mwisho. Dawa nimeoga na kutumia siku 3. Zote hizo umenyamaza. Siku ya mwisho ndio unaongea.
Jana usiku nimeshtuka usingizini. Naona moshi tu. Tena unanuka. Sijui ulikuwa unachoma nini ukumbini. Unasema uchawi wa nini? Unataka kunitoa kafara? Nitoe basi ili uwe tajiri. Si ndio kitu unachotaka?
Kumbe unajua, si ndio? Nataka utajiri na wala sio dhambi kusema hivi. Nitafanya kila nitakachoelekezwa ili niondokane na umaskini. Na uchukia umaskini na wewe unajua.
Mbona unijibu? Unanitolea mijicho tu. Au nirudie tena swali? Inakuhusu nini wewe?